Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika mjadala wa kujifunza Biblia, mwongozo wa kujifunza Biblia katika siku ya Alhamisi, tukiwa somo la pili. Na kabla hatujaanza kabisa, mimi ni mwenyekiti kwa jina naitwa Gabriel Hubi, siko peke yangu. Kulia kwangu hapa ninaye Daniel Adonias, lakini pia tunaye kijana Salvatore Severin, tunaye mtumishi wa Baba hapo Jackson Shadrack. Na kabla hatujaanza mjadala wetu, niwakaribishe tuweze kufumba macho na tuombe kwa pamoja. Karibu sana. Na katika maombi tutaongozwa na Daniel Adonias.
Tuombe. Tukuzwe Baba yetu ishiye mahali pasiri juu mbinguni. Ni mwongozo wa kujifunza Biblia. Sasa Baba mbinguni, tunaomba Roho mwema awe pamoja nasi. Endelea kutuongoza sote sisi pamoja na watazamaji. Endelea kuwa nasi kuanzia sasa mpaka mwisho, kwa jina la Yesu, amen.
Basi naendelea kukaribisha katika kujifunza Biblia tukiwa na mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Tuko somo la pili, lakini tutajikita zaidi katika siku ya Alhamisi ambayo inasema utafuteni kwanza. Utafuteni kwanza. Nikianza na kijana Salvatore, ulielewa nini inaposema utafuteni kwanza?
Utafuteni kwanza, haya ni maneno ya Yesu Kristo alipokuwa anahubiri katika milima. Alikuwa akiwaambia watu ambao walikuwa wanahudhuria katika mahubiri yake, na Yesu alikuwa anawahimiza katika mambo ya kiroho. Pamoja na hayo, wanadamu wamekuwa wakisumbukia sana mambo ya kidunia kuliko kusumbukia mambo ya Mungu. Yaani asilimia kubwa ya maisha yao wameweka sana mambo ya kidunia kuliko ya Mungu. Na anawaambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na hayo mengine mtafanyeje? Mtazidishiwa. Akiwa anawaambia oneni ndege wa angani, tazameni maua ya kondeni yanavyochipua, tazameni ndege wa angani wanapata chakula hata wasipopanda. Na kwa mantiki hiyo, katika lesoni hii inatufundisha ya kwamba tukimtafuta kwanza Mungu, tukaweka maisha yetu mbele za Mungu, na baada ya hapo sasa tukaenda kutafuta katika maisha yetu ya dunia, tutazidishiwa kiasi cha kushangaza. Kwa mfano, tukiamka asubuhi, tukamwomba Mungu, tukamwambia Mungu haja zetu, tukafanya yale yanayompendeza Mungu, na baadaye tukaenda katika shughuli zingine za kidunia, Mungu ametuambia kwamba atatubariki na atatulinda katika maisha yetu ambayo tunaishi katika ulimwengu huu. Ndiyo maana katika hii siku ya Alhamisi ameweza kuweka hichi kichwa cha somo kinachosema utafuteni kwanza, utafuteni kwanza, utafuteni kwanza. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana, asante sana Salvatore kwa maelezo mazuri. Yesu aliyazungumza haya katika kitabu cha Marko sura ya 12 tukianza na lile fungu la 37. Na hapa Mr. Jackson, unadhani alikuwa anaongea na watu ambao hawajafanikiwa kivipato au waliopata kwanza, au alikuwa anaongea na watu wa tabaka gani? Karibu sana Mr. Jackson kwa nyongeza na mjadala katika mjadala huu.
Ukisoma Mathayo 26 fungu la 25 hadi 33, nikiri tu kwa kusema kwamba wasikilizaji wa Yesu walikuwa ni wa aina nyingi. Walikuwepo ambao walikuwa wamefanikiwa, lakini walikuwepo wale ambao hawajafanikiwa pia. Lakini miongoni mwao kulikuwepo na wale ambao walitafuta sana vitu vya kidunia na kusahau ufalme na haki yake. Na ndiyo maana Mwokozi wetu Yesu Kristo anawashauri ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
Asante sana, asante sana. Nikigeukia kwa ndugu yetu Daniel Adonias, anapozungumza tutafute kwanza ufalme, ina maana kwamba juhudi zetu, bidii nyingi tuziweke katika kutafuta ufalme wa mbinguni, ikiwa na maana haya mengine hayana msaada kwetu, au inaweza ikaeleweka vipi katika kifungu hiki. Karibu sana Daniel.
Asante sana ndugu mwenyekiti, na karibu sana ndugu mtazamaji. Tunapojifunza somo hili kuhusiana na siku ya Alhamisi, somo la pili katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili kimeliweka wazi kwamba labda uwe na nguvu nyingi, labda ndio zinaweza zikakufanya ili utafute vizuri, lakini Mambo ya Nyakati wa Pili ni ile sura ya 7 na ile fungu la 14. Ukisoma pale unaona jinsi ambavyo neno la Mungu linakuwa linatukumbusha habari za maisha haya tunayoyafanya, ya kwamba tunapojifunza somo hasa kuhusiana na mali za Bwana, tunaangalia namna ambavyo ikiwa watu wangu walioitwa, hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na fungu la 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Haya maneno Mungu anapoyazungumza, kwanza tayari unaona anatukumbusha habari ya kumtafuta yeye. Mungu anapotuahidi kumtafuta, ana hakika ya kwamba kila kile tunachokifanya katika maisha yetu, yeye ndiye mlinzi na mmiliki wa yote. Tunapomtafuta kwa nguvu zetu, tunapomtafuta kwa akili tulizo nazo, tuna talanta za kutumia kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tunayo shughuli zetu na kazi zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndicho ambacho Mungu anamaanisha kutafuta uwepo wake katika maisha yetu. Tukishauona uso wake, ina maana kwamba tukishakubali zile amri zake, tumekubali shuhuda zake, tumekubali kuenenda sawasawa na mapenzi yake, tumeuona uso wake na tayari tumetafuta habari njema ya wokovu katika maisha ya Kristo. Kwa hiyo tunapoambiwa tutafute kwanza, ni hakika ya kwamba tuangalie ufalme wa mbinguni kupitia maisha yetu ya Kristo, na zaidi tuketi miguuni pake, hasa kupitia habari ya somo hili linalohusiana na habari za kusimamia mali zake. Hapo ndipo tutakuwa tumejikita salama katika maisha yetu kwa ajili ya kumjua Mungu wetu.
Asante sana, asante sana na kukaribisha uendelee kuwa kusalia pamoja nasi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Tuko katika mjadala wa mwongozo wa kujifunza lesoni katika somo la pili siku ile ya Alhamisi. Utafuteni kwanza. Nikigeukia kwa kijana Salvatore kwa mara nyingine tena. Neno linasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ikiwa na maana kuna watu wamewekeza sehemu kubwa hapa duniani na hawana matarajio mengine. Na namna gani sasa tutawaambia katika jioni ya leo namna ya kutafuta na kuupata ufalme wa mbinguni? Wanautafuta kwa namna gani na itawezekanaje? Karibu sana Salvatore Severini katika mjadala huu.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji unayetuangalia na unayetusikiliza katika vipindi hivi vya mjadala wa lesoni katika somo hili la pili siku ya Alhamisi, ni kutia tu matumaini. Ayubu 22 mstari wa 21 anasema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyo kuijia. Jambo la kumjua Mungu ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Wakati mwingine tunaweza tusifahamu namna ya kumjua Mungu, lakini maisha yetu yenyewe yanatuonesha namna ambavyo Mungu ni wa muhimu kwetu. Tunajikuta tuko wazima wenye afya, tunajikuta hatulii njaa, tunajikuta tunavaa vizuri, tunajikuta watoto wetu wanasoma shule nzuri, tunajikuta maisha yetu yanaenda vizuri na kula tunakula vizuri. Na hii ndiyo maana halisi ya kumjua Mungu. Na hakuna amani nje ya Kristo. Hakuna amani nje ya Kristo. Tukiwa ndani ya Kristo tunakuwa na amani ya moyo. Japo majaribu yapo na vita kuu ipo, pambano kuu baina ya wema na uovu. Katika siku hii tutafute ufalme wake. Tukiutafuta ufalme wake tutapata mema katika ulimwengu huu, lakini si hivyo tu, tutapata mema katika dunia na nchi mpya ambayo Mungu ameweza kutuandalia. Kwa hiyo kitu ambacho najifunza katika lesoni hii ni kwamba Mungu anahitaji zaidi tuweze kuweka mategemeo yetu na matumaini yetu na akili zetu na nguvu zetu kwake, na ndipo sasa hayo mengine yanayosalia Mambo ya mafanikio, mambo ya majengo mazuri na majumba, na ndipo yatakapotuijia. Wakati mwingine tunaweza tukajiuliza kwa nini sasa watu wengine ambao hawana imani kabisa, ambao hawamwamini na hawaweki matumaini yao katika ufalme wa mbingu wanaweza kufanikiwa. Nikwambie tu ndugu, sio kwa sababu hawako karibu na Mungu, bali shetani na yeye yupo kazini na ana watu wake. Usiwaangalie watu ya kwamba hawamchi Mungu na bado wanafanikiwa. Mungu anasema ya kwamba yeye hatuachi, na anasema ya kwamba atatuongezea maradufu tunapokuwa hapa duniani. Kwa hiyo tumjue sana Mungu na amani itakuwa pamoja nasi, na ndivyo mema atakavyotuijia katika maisha yetu ya Ukristo. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana Salvatori, ni kijana lakini ana michango mizuri na maelezo mazuri sana. Mr. Jackson, tena tunaweza tukageukia kwako kwa mara nyingine. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Hii ufalme, watu wengi wanapambana, wanapigana vita hapa na pale ili kupanua falme zao. Inaposema ufalme wa mbinguni, maana yake ni nini haswa? Anaposema ufalme wa mbinguni inamaanisha nini, hata msikilizaji na mtazamaji aweze kuelewa ni kitu gani?
Kama mwenyekiti ulivyoeleza, ni kweli kwamba katika dunia hii watu wanapambania falme, wanataka kuwa na falme. Hizo ni falme za kidunia ambazo zinapita. Katika dunia hii kuna falme nyingi zimepita, kama akina Nebukadneza walikuwa ni wafalme, akina Konstantini na akina Alexander walikuwa ni wafalme kwa wakati wao, lakini falme zao zilipita. Sasa ufalme ambao Yesu anauzungumzia hapa ni ufalme wa Mungu, ambao ukisoma kitabu cha Danieli pale ni ule ufalme ambao utakuja kwa ile alama ya jiwe, ambao ni Yesu Kristo atakapokuja na kuusimamisha, ambamo ndani yake amani na utulivu na haki vinatawala, na ule ufalme ni wa milele na ni wa kudumu, ambamo Yesu Kristo ndiye mfalme na ndiye mshindi, na watu wake watakaa kwa amani na furaha katika mji ule, ambapo hawatakufa, wataishi milele zote, hawataugua. Yaani ulimwengu wa sasa na falme zake zitapita ambazo ni za muda, lakini ufalme ule hauna kikomo wala hauna mwisho, na watu wake wana furaha na wana amani. Na utatokea lini? Ni pale ambapo Yesu Kristo atakapokuja na kutwaa roho wake na kukaa nao katika ufalme usiokuwa na mwisho.
Asante sana, asante sana. Ni kweli Mungu ametoa ahadi nyingi katika Isaya sura ile ya 26. Ametoa ahadi. Na vipengele vingi vya agano kuna maagano pale ametoa. Yaani ni kama ahadi ametoa. Kama tukifanya hivi tutakula mema ya nchi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Ndugu Adonias, Daniel Adonias, unaweza kutusaidiaje hapo kwamba Mungu ametoa ahadi, lakini kwa wakati mwingine bado watu wanachagua laana?
Naam.
Yaani ametoa ahadi zenye baraka, lakini bado watu wanachagua laana. Kwa nini inashindikana kuchagua baraka? Kwa nini?
Asante sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 6, kwenye lesoni yetu, kwenye mwongozo wetu wa kujifunza Biblia imezungumzia, japokuwa kwenye mwongozo hapa limeulizwa kwa maswali, nini kiliahidiwa hapa na watu walipaswa kufanya nini ili kuzipokea ahadi hizo? Unajua katika siku hii ya Alhamisi kwenye hili somo maagano, linalohusiana na maagano hasa sisi na Mungu, tunajifunza ya kwamba tunapokuwa tunahangaika kwa ajili ya shughuli zetu, mara nyingi watu tumekuwa tukisahau uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Na mara nyingi tumekuwa tukijiangalia nafsi zetu jinsi ambavyo tumetarajia. Yaani mtu anakusudia jinsi ambavyo anaweza kufanya katika maisha yake kwamba ndilo lililo sahihi. Lakini hata Yesu mwenyewe kwenye mwongozo wetu hapa kwenye kitabu hicho cha Marko alizungumza. Yesu anapozungumza kwamba watu walikuwa wengi kweli waliomfuata wakaenda kumsikiliza, na walikuwa ni watu wa aina tofauti tofauti. Sasa pale unakuta kulikuwa na wasomi, kulikuwa na watu wenye hadhi za chini, kulikuwa na maskini, lakini bado wote walienda kusikiliza. Lakini Yesu katika kwenye mahubiri yake unasikia anawaambia, ninajua mnahangaika kwa ajili ya mahitaji ya familia zenu. Unaona, mnasumbukia chakula na vinywaji ambavyo mnahitaji kila siku na mavazi mnayohitaji kwa ajili ya joto na ulinzi.
Lakini ndicho inachokipendekeza. Lakini kama kweli tunahangaika kutafuta riziki zetu, mavazi kwa ajili ya mahitaji yetu, lakini si kwamba tuishie hapo. Sasa watu tumekuwa tukitafuta mahitaji, tunapofanikiwa tumemkosea Mungu kabisa kwa ajili ya shughuli zetu. Tunapokuwa tunapata, tunapokuwa Mungu ametupa nafasi ya kwamba sasa tumetafuta, anajua kweli tunatafuta, anajua kweli tunafanya kazi, lakini sasa anatuomba tuweze kumkumbuka kwa ajili ya vile alivyotupa, kuvihifadhi na kuvitunza salama. Ndio maana katika somo letu linazungumzia habari za kusimamia rasilimali za Bwana. Ina maana kwamba tuzihifadhi kikamilifu katika miguuni pa Yesu.
Asante sana mtazamaji wa Hope Channel, endelea kuwa pamoja nasi katika mjadala huu wa kujifunza mwongozo wa Biblia katika siku ya Alhamisi katika somo la pili, tukiwa robo ya kwanza. Tukiwa robo ya kwanza, somo la pili, siku ya Alhamisi. Katika kitabu cha Kumbukumbu inatuambia Kumbukumbu 30 fungu la 19 inatuambia chagua uzima ili uwe hai. Anasema chagua uzima ili uwe hai. Na hapa anaposema kwamba utafuteni kwanza ufalme, ambapo kuna uzima tele, kuna uzima tele, ambapo mtu akichagua atafanya juhudi zake zote, atafanya juhudi zake nyingi kuhakikisha kwamba uzima ule hataupoteza. Na Bwana Salvatori, kwa mara nyingine, kwa nini watu inafikia wanachagua tofauti na kile Mungu ameahidi? Na ni kwa nini inafikia mahali wanaamua nichague huku, asipate mafanikio na baraka tele za Mungu, anachagua kinyume chake? Ni kwa nini?
Bado pambano kuu linaendelea duniani baina ya wema na uovu. Pambano lililopo ni nani aabudiwe, shetani au Mungu? Na shetani bado ana wafuasi wake ambao wanatoa ushawishi kwa watu wa Mungu ili waache kumwabudu Mungu. Na katika lesoni hii mwandishi anasema ya kwamba katika kile kitabu cha Mithali anasema ya kwamba shetani ni kama simba aungurumaye akimtafuta mtu ili ammeze. Shetani anapata hasira, anajawa na nguvu na anachukia pale ambapo anaona watu wa Mungu wakimwabudu Mungu wa mbinguni ambaye ni muumbaji, na hapendi kuona watu wa Mungu wakiingia katika ufalme wa mbingu, na anaona kwamba ni heri aangamie nao ili wasiweze kuona mema ambayo Mungu ameandaa. Lakini mwandishi wa lesoni hii ametuambia kwamba pamoja na uchaguzi wetu wa uhuru tuliopewa, tunapaswa tuchague mambo ya kiroho na mambo ya kitakatifu. Na kama ambavyo Kumbukumbu la Torati 30 anavyojaribu kutuambia vizuri katika ile Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 ya kwamba basi chagueni uzima ili uwe hai, na anamalizia kwa kusema wewe na uzao wako. Ukichagua uzima, wewe na uzao wako utapata kuwa hai. Mimi nachagua uzima, sijajua kwa upande wako, ila na mimi nikupendekezee na wewe rafiki yangu unayenisikiliza, unayenitazama katika channel hii ya Hope Channel, ninakupendekezea uchague uzima. Kwenye maisha haya ya dunia hakuna amani, bali kwa Yesu Kristo ndipo amani pekee inapopatikana, na kupitia amani hii itatuweza kutufikisha katika ufalme wa mbingu. Usiogope, kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi. Na hata katika Yeremia 33 mstari wa 3 ametupatia ahadi ya kwamba tumuite, tumuite na yeye atatuitikia. Hebu tumuite katika masomo haya ya lesoni na katika vipindi hivi vinavyoendelea. Nikusihi tu, chagua uzima, na mimi nachagua uzima, lakini chagua uzima ili tuweze kuwa hai kwa pamoja.
Nashukuru sana, asante sana Salvatore Severin kwa mchango wako mzuri. Na tukiangalia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza na ile fungu la 9 inajaribu kuongelea watu ambao wamekosea. Na kweli katika maisha mtu anaweza akakosea akasahau kuchagua njia iliyo njema ya uzima. Ni kuulize kidogo Mr. Jackson Shadrack, inakuwaje mtu huyo ambaye pengine uamuzi wake wa kwanza ulikuwa tofauti na hivi leo tunavyojadili katika mwongozo huu wa kujifunza neno la Mungu Biblia, unamshauri vipi kama alikosea, namna gani anaweza akarudi kwa Bwana na akaweza kupokelewa kwa Mungu? Anaweza akarudije?
Asante mwenyekiti.
Kama ulivyoelezea, ulivyododosa kidogo Yohana wa kwanza 1 fungu la 9, unajua hili ni miongoni mwa mafungu yenye matumaini. Biblia inasema ya kwamba tukiziungama kwa uaminifu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolea dhambi zetu na kutuondolea udhalimu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, wewe ambaye unatamani kuishi na Yesu katika mji mtakatifu, haijalishi unapitia changamoto za kiroho za namna gani, ukifanya toba au mtu yeyote anapofanya toba, maombi ya namna hiyo Mungu anasikiliza moja kwa moja, wala hayana masharti, yanajibiwa moja kwa moja, kama Biblia inavyosema ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, yuko tayari kusamehe. Cha msingi ni kufanya maungamo na toba ya dhati. Na kinachofurahisha pale ni kwamba atatusafisha kwa damu ya Kristo na kutuondolea udhalimu. Unajua neno udhalimu linamaanisha tabia zote mbaya, yaani limejumuisha kila aina ya ubaya, kwamba Mungu hana uwezo wa kutusafisha, hana uwezo wa kusafisha kila aina ya ubaya. Jambo la msingi ni kufanya maungamo na toba ya kweli. Damu ya Kristo haijawahi kushindwa kusafisha dhambi au dhuluma ya namna yoyote.
Asante sana, asante sana Mr. Jackson Shadrack tu katika siku hii ya Alhamisi. Somo la pili, tuko somo la pili ambalo linajaribu kuzungumzia maagano ya Mungu na sisi, maagano ya Mungu pamoja na sisi. Lakini tuko siku ile ya Alhamisi. Kama uko na mwongozo huu wa kujifunza Biblia, unaweza ukafuatana nasi katika siku ya Alhamisi. Barikiwa katika mjadala huu. Katika sehemu tunapoelekea mwishoni, kuna fungu moja katika Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na ile fungu la 14 linajaribu kueleza pendekezo na kutoa pendekezo zuri kwa binadamu yeyote, mtazamaji anayesikia sauti hii, kwamba tufanyeje Mr. Adonias, tunaweza tukafanyaje kama pendekezo hili ambalo Mungu kupitia watumishi wake na maandiko hayo yakaandikwa yakawa kumbukumbu kwetu leo, hata tunajifunza na kutubariki. Pendekezo lako unaweza ukasemaje kwa mtu anayetusikiliza leo?
Naam, asante mwenyekiti. Katika Yohana wa kwanza, mchangiaji aliyemaliza kuzungumza amezungumza vizuri kuhusiana na jinsi ambavyo dhambi inaweza ikatutenganisha kabisa, tukakosa kwenye hayo maagano baina yetu na Mungu wetu. Lakini katika Mambo ya Nyakati tunapokuja sasa kugundua kwamba hasa tumeziacha dhambi zetu kwenye hiyo Yohana iliyosoma na msemaji aliyetoka, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nasikia, watajinyenyekesha na kuomba, tukiwa wanyenyekevu mbele za Mungu, sisi tu watu wake, na yeye ndiye mmiliki wa sisi, na yeye ndiye anayetujua kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya kutii kile anachokisema. Kwa hiyo tutakapojinyenyekesha na kumuomba na kuutafuta uso wake na kuziacha njia zetu mbaya, basi Mungu anasema hivi, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa Mungu anapotuambia kwamba tutakapokuwa wanyenyekevu mbele zake, tutakapomuomba, tutakapokuwa tayari kwa kupokea kile ambacho Mungu anatuelekeza na tukakiishi sawasawa na mapenzi yake. Lakini sasa lile fungu la 16 linasema hivi kwenye hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 ile fungu la 16 linasema hivi, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa. Ametusafisha kabisa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Mungu tutakapokubali kutubu dhambi zetu, tutakapokubali kujisalimisha, tutakapokubali kutimiza kile ambacho Mungu amekusudia tufanye, hakika ataijenga nyumba yake katika maisha yetu yote. Hakika tutaishi salama kwa uaminifu na kwa utiifu katika usalama wa mbinguni.
Asante sana Daniel, umejaribu kugusia vizuri katika unyenyekevu. Kama mtu atanyenyekea na kumwomba Mungu, hii unyenyekevu tunapoenda kumalizia inamaanisha kuna watu wenye uwezo kiuchumi, Wenye uwezo kinguvu, wenye mamlaka na madaraka, hao nao wanaweza wakanyenyekea na kuomba? Au hii inahusisha tu watu wa daraja la chini kabisa, ambaye yeye kwa kweli kukicha asubuhi hajui mbele hata nyuma anaanzia wapi, inabidi huyo ndiye anayeomba peke yake? Salvatore anaomba peke yake au inahusisha watu wote wa daraja zote? Karibu.
Nadhani na ndivyo ilivyo. Mungu wetu habagui, na duniani Mungu anawaona wote, maskini na matajiri. Na pia Yesu alikuja kuwafia matajiri na maskini, na anawaita wote, na anahitaji wote waingie katika raha ya milele ambao ni ufalme wa Mungu. Na kitu ambacho kinasemwa katika Mathayo ni kwamba hii ni kwa ajili ya watu wote. Kuna watu ambao ni maskini kabisa, lakini kuna watu ambao ni matajiri wenye pesa nyingi. Na hata kama ni maskini, neno la Mungu linasema ya kwamba tuutafute kwanza ufalme wake. Na hata kama ni tajiri, tuutafute kwanza ufalme wake. Na hata kama ni mtu wa level ya katikati, tuutafute kwanza ufalme wake. Na ndiyo maana hata katika Biblia Mungu hakushughulika tu na matajiri, Mungu alishughulika na wote. Tunaona hata Zakayo na yeye alikuwa ni tajiri, Mungu alishughulika naye, na hata wale maskini ambao hawajiwezi kabisa, Yesu alishughulika nao. Katika lesoni hii tunachopaswa kufahamu ni kwamba mimi na wewe unayenisikiliza katika kipindi hiki ni kwamba Mungu anatuhitaji sote, maskini kwa matajiri, wenye elimu na wasio na elimu, wenye vipawa na wasio na vipawa, wenye nguvu na wasio na nguvu, wenye viungo vyote na walemavu, ya kwamba wote tuutafute kwanza ufalme wa Mungu. Kila kunapokucha tumuombe yeye katika mambo yote, tumsifu yeye na kumtukuza yeye, na ndipo mema yatakapotuijia.
Asante sana. Tunapoelekea sasa hitimisho, Mr. Jackson akijiandaa kwa ajili ya kutufungia kwa ombi. Karibu sana mtazamaji wa Hope Channel. Siku nyingine tunakukaribisha sana katika mjadala huu. Unapouona katika televisheni yako usihame mara moja. Naomba ufuatane nasi tuweze kujadili na kujifunza. Tumejifunza habari ya wengi ambao walikuwa na mamlaka katika Biblia, walikuwa na uwezo kina Nebukadneza, lakini siku amesema kwamba ni nani kajenga ngome hii au jiji hili, akajipiga kifua, na siku ndiyo mabaya yalimpata miaka 7 mpaka aliponyenyekea akiwa porini, anakuwa kama mnyama. Aliponyenyekea Mungu akamsikia, akamrudisha kwenye kiti chake cha enzi tena. Basi nakupendekezea tutafute ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote Mungu anajua atatupatia.
Amina.
Basi nakukaribisha Mr. Jackson, karibu tufungie kwa ombi katika mjadala huu.
Tuombe. Uhimidiwe Mungu mfalme uketie juu mbinguni, tunalisifu jina lako kwa namna ya pekee jioni ya leo. Tunakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umekuwa mwenyekiti katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na tunakushukuru kwa sababu umetuandalia mji mtakatifu, ufalme wako usiokuwa na mwisho. Msaidie msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki mfalme atambue ya kwamba falme za dunia hii ni za muda mfupi, lakini habari njema ni kwamba siku moja mfalme unatamani kuishi nasi katika uzima wa milele. Tubariki sote, bariki mtazamaji, kwa jina la Yesu, amen.